La tatu, baada ya kuwa madarasa yamejengwa hapa Kawe, yanahitaji kuwezekwa, kuweka paa. Kwa hiyo tunahitaji mafundi seremala wenye uwezo wa kuwezeka, na mafundi seremala kwenye kata ya Kawe tunao wengi. Kwa hiyo nawataka mafundi seremala na wenyewe mtajiunga group lenu. Ndio maana kuna kibao kile kimeandikwa mafundi seremala kile juu pale. Kama wewe ni fundi seremala utakwenda kujiunga pale, na nyie tutawakusanya kwa pamoja, utajiandikisha, na nyie tutawapa kazi zote za kuwezeka mapaa ya shule za msingi na shule za sekondari. Na kuna wakati mwingine hatutasubiri mpaka halmashauri iseme. Tutaenda kwenye mashule wanapungukiwa na madarasa mangapi, sisi tunajenga, alafu halmashauri inatulipa sisi. Inakuwa kabisa hatujengi madarasa tena kwa zima zima. Tunaenda shule fulani tunajenga, shule fulani tunajenga, alafu tunaipelekea invoice halmashauri. Bwana, kampuni fulani ya wananchi wa kata ya Kawe wamejenga madarasa fulani fulani fulani, lipa. Hiyo ndiyo maana ya kufanya uchumi wetu wa jimbo la Kawe uzunguke ndani ya wanakawe, kuwaondoa wafanyabiashara ambao wanapanda kwenda juu alafu sisi tunashuka kwenda chini. Kawe oye! Nisize ndugu zangu, World Bank wametoa pesa kwa ajili ya mabomba, amepewa Mchina, ni bilioni za pesa. Leo nilikuwa naongea na mkurugenzi wa DAWASA, kwa nini mabilioni ya pesa haya hawapei wa Tanzania kujenga? Akaniambia kwamba askofu, wa Tanzania wengi unapowapa kazi wanatoroka, hawamalizi kazi. Zipo kazi za pesa, lakini Watanzania wakipewa kazi wanatoroka. Matokeo yake Mchina akipewa kazi anamaliza kazi. Tunataka sisi tufanye kampuni ya kwetu hapa hapa Kawe, kampuni ambayo ya uaminifu, kampuni ambayo mtu akituchezea hatutamwombea salamu Maria umejaa neema, wala hatutamwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, tutampeleka jela. Na kampuni haitasimamiwa na askofu wala imamu wala shehe mwenye huruma. Tutamweka mtu ambaye hajui Mungu, hajui Yesu wala hajui Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwimbia anakutaiti polisi, anakuweka ndani, unapata miaka ya kutosha. Kwenye mambo ya maendeleo hakuna dini wala dhehebu wala huruma. Wanaotuchelewesha mbele lazima tushughulike nao barabara kabisa. Tujenge makampuni, na jambo hili linawezekana. Watu wananiambia askofu, mambo haya hayajafanyika. Yatawezekana kweli, yatawezekana. Kila kitu kina mwanzo. Mimi nimewahi kufanya vitu vigumu kuliko hivi hivi. Na elimu ni ya muhimu na ya lazima, lakini elimu haikuhakikishii mafanikio. Unaweza kuwa umesoma sana, lakini kama hauna akili ya kupata pesa unaishia kunawa. Elimu ya darasani na elimu ya pesa vinatofautiana. Kuna mtu elimu ya darasani yuko vizuri, anajua mahesabu, lakini pesa hana hata nyumba. Ni profesa lakini kigari anachoendesha cha ajabu ajabu. Mtu wa kwanza darasani sio lazima awe wa kwanza kimaisha. Elimu ni ya muhimu na ni ya lazima, lakini haikuhakikishii mafanikio. Mafanikio ni nyota ya mtu na bidii ya mtu, na kila mtu ana nyota yake. Ukitumia vizuri nyota yako unapenya. Wanakawe, safari hii kitaeleweka. Ndani ya miaka 5, wakati mimi niko mbunge wa Kawe, nitakukokota mpaka kila mtu apenye, afike kwenye hatima yake kabisa kabisa, na inawezekana. Takbir! Bwana asifiwe. Lazima kila mtu apenye. Mimi nitashughulika na watu wavivu. Kuna watu wavivu hapa tu wanauliza leo mbunge sio atakuachaje? Na kuacha hivi hivi. Na kuacha hivi hivi na fursa. Ndugu zangu, duniani sasa hivi ni umoja. Wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, lakini mnyonge haungani kuwakabili wenye nguvu. Matajiri wote duniani wanaungana, wanafanya kazi kwa pamoja. Si tukikaa kila mmoja anataka cha kwake, hatutafanikiwa. Sasa ni saa ya wanakawe, na si tuungane. Hawa wenye nguvu waliouza matofali halmashauri miaka mingi, tuungane kwa pamoja na sisi tuwakabili, tuchukue tenda hizo na sisi tufanikiwe kupata pesa. Jambo hili linawezekana kabisa. Kwa hiyo hawa wajenzi na nyinyi mtajiandikisha mahali, na nyinyi mtajenga haya majengo yote ya hapa Kawe, shule za msingi, shule za sekondari, masoko na miradi mbalimbali, na nyinyi mtakuwa na kikundi chenu na kampuni chenu, na nyinyi tutawawezesha, tutawanunulia vifaa, mtakuwa na ofisi yenu, mtakuwa na kampuni yenu na mtafanikiwa sana. Lakini haitoshi. Unaona madarasa yamejengwa, yanahitaji kupakwa rangi. Kwa hiyo wanatakiwa mafundi rangi.
Wenye uwezo wa kuskimu, kupaka rangi. Tutakuwa na kundi lingine kama unapenda ya watu wanaopenda kupaka rangi, na nyie mtakuwa na kundi lenu. Tutawapa tenda hizo za maeneo. Kwa mfano kule Mabwepande tumejenga hospitali ya jimbo la Kawe, ndiyo kubwa hospitali ya wilaya ambayo sasa hivi iko gorofa si ya tatu hivi, ambayo baadaye zinahitaji kupakwa rangi, kuna pesa kwa ajili ya rangi. Na mimi nilipoingia tu hiyo hospitali ilikuwa imeshajengwa kwa pesa ya ndani ya halmashauri, kwa sababu kulikuwa hakuna mbunge wa kutetea jimbo la Kawe. Nilipoingia tu, nimeongea juzi na Mheshimiwa Suleiman Jafo, akaniambia kwenye bajeti ijayo atatupa bilioni 1 point kadhaa kutoka serikali kuu tumalizie hospitali yetu. Unaona tayari itapakwa rangi, mafundi wa rangi wa Kawe watapata pale pesa. Lakini lazima tujiorganize, tuwe na kampuni yetu, tuombe kazi kama kampuni, ili hawa matajiri wanaotumia kampuni na kutunyanyasa tuambie sasa basi, Kawe kumekucha, wanakawe tumeamka. Kwa hiyo inawezekana. Ndugu zangu, kufanikiwa ni kufanya kazi kwa bidii. Ukitaka kufanikiwa kwa kuombaomba huwezi, lazima ufanye kazi kwa bidii. Jambo la pili, kuna wengine watasema hapana, mimi siwezi kufyatua tofali. Lakini ujue kwamba haya matofali yanapofyatuliwa yanaenda kujengwa madarasa. Kwa hiyo hapo sasa kwenye kata ya Kawe wanahitajika wajenzi ambao ni masons wa kupanga zile tofali. Kwa hiyo nikasema tutafute kundi lingine la pili la watu wa kata ya Kawe ambao ni mafundi wa kujenga tofali. Na sisi tukatae kabisa miradi ya Kawe, ya shule za Kawe za msingi au shule ya sekondari au masoko au miradi ya Kawe, tutumie mafundi ujenzi wa Kawe wajenge wenyewe, ili pesa yetu tena irudi kwa hawa mafundi wetu wa Kawe. Nikasema mimi sasa nitakachofanya, na hiki kimefanyika, nitaongea pamoja na mkurugenzi wa halmashauri pamoja na meya na baraza la madiwani kwamba sisi watu wa kata ya Kawe, miradi ya shule kata ya Kawe, shule za msingi, shule za sekondari, miradi ya masoko, miradi ya stendi, sisi tuamue kutengeneza kundi la wanakawe ambalo mimi nitawatafutia eneo la wazi kama open space, mahala ambapo nitawaletea mashine za kufyatua matofali pamoja na mchanga pamoja na sementi, alafu mnajiunga grupu la vijana mnafyatua matofali, alafu halmashauri inapotaka kununua tofali, badala ya kununua kwa watu wengine inakwenda kununua kwa vijana wa Kawe wanaofyatua matofali. Pesa hii yote milioni 700, milioni 800 inaingia kwenye jimbo letu la Kawe na kwenye kata letu ya Kawe. Kawe oye!